Bwana, mambo vipi? Kama ilivyo kawaida yetu, Kipili Extra kama kawaida huwa tunajaribu kupata vitu tofauti tofauti, na leo siku nyingine tumeweza kuja maeneo inaitwa Bugonzi Pening almaarufu. Bila kupoteza wakati, ni mara nyingi huwa nakuja lakini sio kupata kidogo maelezo kidogo, lakini leo nimekutana na blaza wangu hapa, anaweza akatupa historia kidogo ya hili eneo. Kiongozi, heshima yako.
Asante, asante sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Justin Kashaju Bagiemu.
Sawa. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ya, mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Ndolage hapa ndio nyumbani.
Inavyoonekana sasa utakuwa ni mwenyeji wa hili eneo na unaweza ukawa na historia kidogo, hata kama sio sana, lakini wewe unalijua ukiwa mwenyeji wa maeneo, huenda unalijua hili eneo ambalo limejizolea umaarufu sio kwa kata Kamachumu tu, hadi taifa kwa ujumla na nchi za jirani pia.
Kwa ufupi ninavyoifahamu hili eneo, kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi Ndolage hapo.
Ndio.
Nimeweza mwaka 90, 1990. Kwa hiyo kwa sababu nakaa maeneo haya, kwa tukitoka shuleni au Jumamosi weekend tunakuja kuchanja kuni maeneo haya. Ilikuwa bado kuna misitu misitu mikubwa huko chini, naona msitu pale mbele pale. Basi tulikuwa tunakuja kuchanja kuni hapa, na kipindi hicho hili eneo lilikuwa ni la hospitali ya Ndolage. Kwa hiyo ilikuwa chini ya uongozi wa wazungu. Kwa hiyo tulikuwa tukija hapa tunakutana na wazungu wanapunga upepo, wakati mwingine wana mambo yao yanatukimbiza. Tulikuwa ni watoto ambao ni watundu watundu, lakini kiufupi ili eneo ni la hospitali kwa ajili ya kuzalisha umeme.
Kwa hiyo hili eneo ni mahususi kwa ajili ya hospitali ya Ndolage ambalo lilitengenezwa kwa ajili ya kufua umeme. Kwani hapa kuna sehemu ambako umeme unafuliwa hapa ya maeneo?
Ndiyo, haya maji wamejenga hili bwawa. Hili bwawa lilijenga wazungu, tulikuwa tunawaita Jungumeni. Jungumeni sasa tulikuwa ni wazungu ambao walikuwa wamekuja kipindi hicho, walitengeneza huku chini, huku bondeni kabisa huku. Kuna kijumba cha ambao kina mashine ambayo inafua umeme. Haya maji yakidondoka huku chini yanakwenda kugonga kitu kinaitwa turbine, kinazungusha impera, basi inafua umeme. Hizi nyaya ndio zinapeleka umeme ndani ya hospitali. Kumbuka kipindi hicho Kamachumu nzima ilikuwa haina umeme.
Kwa hiyo kabla ya umeme kuja Kamachumu hii tayari wazungu walikuwa wameshaandaa miundombinu kwa ajili ya hospitali yao ambao ni umeme huu ambao unaonekana hadi sasa hivi.
Ndio, na umeme wao huo walikuwa wagawie wananchi, ni kwa ajili ya hospitali tu. Kwa hiyo sehemu zote ni giza, lakini hospitali ilikuwa na umeme ambao wanaofua kutokana na haya maji hapa.
Yani kwa ambao labda wanatizama leo Kipili Extra hawajajua hii sehemu ni sehemu gani, kama wewe mzaliwa wa maeneo haya, ili eneo linajulikana kwa maarufu kwa jina gani hili eneo?
Hili ndio eneo linajulikana kama Bugonzi. Hapa tulikuwa tunaita Bugonzi. Bugonzi hapa ndio sehemu ambayo inafua umeme, na huo mlima unaitwa Kaishebaranga.
Ule pale.
Ule pale. Yaani baada ya Bugonzi, huo Bugonzi ni jina la mto, halafu ukivuka hapo hapo kwenye unapoona miti miti imepandwa, kipindi kile ilikuwa ni misitu ambayo ni asili. Kunaitwa Kaishebaranga. Huko watu labda kipindi cha senene watu wanaenda kukamata senene, mambo ya mataa ya kwenye senene ya jaja. Senene ilikuwa sio kwenye taa, mnaenda kutafuta senene huko. Kwa hiyo mnakuja mnachanja kuni huko afu mnarudi huku.
Kwa kabla ya mataa ya senene watu walikuwa wanaenda kukamata senene huko msituni huko kwenye huo unaoita Kaishebaranga.
Kaishebaranga. Kaishebaranga ilikuwa ni sehemu ambayo ni kwa ajili ya watu kwenda kukamata senene na kuchanja kuni. Tena kuni ile miti ilikuwa inaitwa mijumbo ambayo sasa hivi naona imetoweka. Unaona? Kwa hiyo mambo ya mataa kwenye senene, kwenye mataa ni miaka hii tu. Zamani sasa hatukujua kama senene wakamatiwa kwenye taa, ni kwenye majani. Na ni wapi Kaishebaranga?
Sasa unawaambia nini wale watu ambao wako, kuna watu wapo nahisi wapo Kamachumu lakini hawajawahi kufika hili eneo?
Ya, watu ambao wako Kamachumu hawajawahi kufika hili eneo, na wahamasisha watembelee. Kwanza kuna upepo mzuri, ni sehemu nzuri ya kuja kupunga upepo hapa. Mnaweza mkakatanika hata mikeka yenu mkakaa hapa. Kwa hiyo upepo unatoka kule chini. Kwa kweli kuna mandhari mazuri sana. Kuna mandhari mazuri sana kwa ajili ya kupumzika. Mkifanya kazi zenu mchana, basi jioni mnakuja kutembelea huku, kuna upepo mzuri sana, alafu kuna usalama.
Kweli hata mimi nimejionea kwa sababu nimekuja hapa nimeona kabisa sehemu imetulia, tulivu, pia unaona tumbili wanarukaruka, kwa hiyo hata utalii upo.
Ya, na utalii upo. Yaani watu ambao wanaifahamu Bugonzi, wanaifahamu Kaishebaranga, wanafahamu Ndolage, kipindi hiki cha mwezi wa 12 kuanzia tarehe hizi mpaka mwisho wa mwaka utakuta kumejaa huku. Siku za weekend watu wanajaa huku, wanapiga picha, wanafanya nini. Kwa hiyo wanaposti picha zao wako hii sehemu. Kuna watu wengine ambao wajui kama kuna sehemu kama hii Kamachumu, lakini Kamachumu ukiongelea Kamachumu kaongelea Ndolage, Unaongelea mandhari haya, angalia unavyoangalia vijiji kule bondeni.
Kwa hiyo vile ni vijiji gani vile?
Hii huku tunapaita Ruanga. Ruanga kuna vijiji vingi. Kuna Ruanga Busiko, Ruanga Busi, Ruanga. Yaani kuna majina majina kulingana na maeneo maeneo. Unazunguka mpaka unaenda Makongora upande wa kule. Kwa hiyo huu mlima unazunguka unaenda mpaka Rugasha kule Makongora, mpaka unaenda kuzunguka kwenda kutokea Nyakahama. Kwa hiyo ili huku chini ni bondeni, kwa hiyo kuna vijiji. Zamani ilikuwa hakuna hata barabara, siku hizi kuna hata barabara. Lakini zamani watu kutoka Ruanga wakija Ndolage, maana yake wanakuja mjini, maana huku ndiko kunakaa ndo kumechangamka, ndo mjini. Sasa hivi Tanzania kila sehemu ni mjini, lakini huku ndo ilikuwa sehemu ya kuja kula bata huku juu, kutibiwa pamoja na kula bata, kwa sababu huko juu huku unaangalia mazingira, kumbe huku kuna maisha mengine.
Na umeme pia ulikuwa unachagiza, kwa sababu najua kama ulisema kipindi hicho umeme ulikuwa hamna, kwa hata kipindi hicho watu walikuwa wanaweza kuja hata kuangalia hata taa vile zinavyowaka.
Ndio, kuna vitu vingi vya kuja kuangalia huku Ndolage. Yaani ukipanda huku juu unakuja kuangalia, kuona mwanga wa taa, unakuja kuona hata wazungu. Najua tulikuwa hatuone hata wazungu, maana zamani hakuna hata hizi movie mpaka uende Bukoba mjini au Muleba mjini unaweza sasa huku ilikuwa watu tayari wanavyo hivyo vitu, wanaonyesha sinema nini. Kwa hiyo huku kwa kumechangamka mapema.
Kweli na mimi mwenyewe nimefurahi kufika maeneo haya, kwa sababu unapofika eneo hili kwanza unajifiri kama uko sehemu tofauti kabisa. Unakutana upepo mzuri, unakutana kila kitu kizuri, macho yako yanaona kile kitu kinachokitaka. Hata kama umetoka nyumbani na mawazo yako, ukifika hapa tayari akili kidogo inahama, inakupeleka katika vitu ambavyo viko sahihi. Sasa una nini la kuambia labda watu ambao wako labda tuseme ukiwa unawaambia viongozi kulingana na ile eneo unavyoliona, wewe kama wewe unakuwa unapenda labda ingekuwa kinaongezeka kitu gani, kwa sababu inaonekana tayari ni eneo la kivutio cha utalii pia.
Ni kivutio kizuri, halafu huko juu kwa sababu watu washakuwa wengi wanapenda vivutio. Nilikuwa nafikiria hata angetokea mwekezaji akaja kujenga hoteli hasa kule Kaishebaranga, basi angepata wateja wengi sana, hata watalii wangekuwa wanakuja, kwa sababu mandhari yaliyopo hapa kwa Tanzania unaweza kupata hata kama Kilimanjaro, kama Morogoro, sasa yanapatikana Ndolage hapa. Kwa hiyo ukiweka hoteli huku unaweza ukapata wateja wengi sana. Watu ambao wanapenda upepo mzuri wakija kwenye mapumziko ya mwisho wa mwaka, basi wanafikia Ndolage, wanafikia Kaishebaranga hapa kwenye hoteli, basi inaweza ikahamasisha watu kaja.
Sasa mimi nisikuchoshe sana, nikutakie jioni njema, lakini nashukuru sana kwa haya maelezo machache ambayo umetupa mwanga, na mimi mmojawapo nikiwemo, pamoja na mtazamaji wangu ambaye anafuatilia hii ni Kipili Extra. Na naamini leo Bugonzi Pening ameweza kujifunza walau kwa uchache, ameweza kuelezewa japo kwa uchache, lakini vile ulivyoelezewa mpenzi mtazamaji Mtanzania popote ulipo, hata nchi jirani kwa pamoja, hii mandhari inaitwa Pening alimaarufu Bugonzi. Ukifika hapo mwenyewe utajifiri kama uko sehemu tofauti kabisa. Kwa hiyo nakukaribisha, karibu sana, na hii ni Kipili Extra. Tukutane na wakati mwingine. Nikutakie majukumu mema. Asante, nikutakie utalii mwema.
Asante sana.
Asante sana.